Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Rais Samia ndio tiba yetu nchini, tiba ya matatizo yetu. Hatuna namna nyingine, tuhakikishe tu kwamba tunakwenda naye pamoja na tutafika kula ambako tunategemea. Sasa yale maeneo muhimu ambayo wewe unayagusa kila siku na ndiyo maeneo ambayo sisi tumejikita na mbunge wenu amejikita ni haya yafuatayo. Moja, sekta ya elimu. Wote mnajua idadi ya shule za msingi, sekondari zilizojengwa, ambapo hapakuwa na shule ya sekondari pamejengwa, ambapo kulikuwa na mapungufu ya vyumba vya madarasa vimejengwa. Pale ambako tulikuwa tunataka tuimarishe shule ya sekondari kutoka O level kwenda A level tumepandisha, na kazi hiyo bado inaendelea na mbunge amewaambia. Eneo la pili, sekta ya maji, ameeleza vizuri, na nataka niongeze kwa kusema kuwa maji huwa hayatoshi mpaka yanapoingia ndani ya nyumba. Haya maji ya kwenda mpaka kwenda kufuata kwa ndoo pale, bado maji huwa hayatoshi. Mkakati tulionao serikalini ni kuhakikisha mpaka vitongojini kunakuwa na maji, vijiji angalau wananchi wanajua maji yanapatikana wapi. Tunachimba miradi ya visima, tunaweka mitandao ya mabomba pale ambapo tunapata maji mengi ardhini na kuleta mradi mkubwa. Na sasa tunatumia teknolojia ya kutoa maji kutoka maziwa yetu tunayo Victoria, Tanganyika, Nyasa, ili yapeleke maji kwa wananchi. Ziwa Victoria limefanya kazi kubwa kwa mikoa yote na wilaya zake zinazokaa zilizo kwenye ukanda huu wa ziwa hili: Mara, Simiyu, Mwanza, Geita, lakini pia Kagera. Na maji haya tunapeleka mpaka katikati ya nchi, Dodoma. Kwa hiyo basi miradi ambayo tunaitengeneza sasa, ukiwemo na ule mradi wa Bariadi ambao unatoa maji Busega kuleta maji hapa, tunataka tujiridhishe tunapeleka maji kwenye wilaya zote, makao makuu na vijiji vyote, na kuchimba miradi mingine mikubwa kwenye maeneo yote. Mheshimiwa mbunge ameeleza vizuri. Eneo la tatu, tumejikita kwenye eneo la afya. Lengo la Chama cha Mapinduzi ambalo sasa tunalifikia ni kupunguza gharama za wananchi kupata huduma za afya. Tunaimarisha ujenzi wa zahanati, tunajenga vituo vya afya na tena vimeshajengwa, na kuimarisha hospitali yetu ya wilaya. Na wote mnajua pale, nilikuwa pale, tumejenga mpaka jengo la dharura. Na hii ni barabara kuu kutoka Shinyanga kwenda Bariadi makao makuu, na inaenda mpaka mkoani Mara, na inaenda pia nje ya nchi. Haya maeneo yote ya lazima yaimarishe huduma za afya. Kukitokea lolote lile, Watanzania kwenye maeneo haya msiwe na mashaka yoyote. Kwa hiyo kazi hii imeelezwa vizuri, hospitali ya wilaya iliyojengwa, lakini pia vituo vya afya vilivyojengwa, na kwa bahati nzuri mbunge wetu wa eneo hili la Maswa mjini huku mashariki ni mtaalamu wa afya, amelisimamia vizuri sana na amekuwa akinisumbua kwa kutaka huduma hii iimarishwe kwenye eneo hili. Kwa hiyo basi, Mheshimiwa mbunge, kama ulivyoeleza, endelea kuwahudumia wananchi, endelea kuleta mapendekezo yako yale mapendekezo uliyoyaleta kuongeza vituo vya afya, tutayafanyia kazi kuwatumikia wananchi, na serikali yako itakuhudumia. Ndugu wananchi, eneo jingine ambalo tunalitilia mkazo mbali ya elimu, afya na maji, lakini tunajua Maswa wengi ni wakulima. Eneo hili tunajua kwamba mkoa huu ndio mkoa unaolima zao la pamba kwa kiasi kikubwa. Tumejiimarisha katika kuboresha kilimo cha pamba. Tumejiimarisha katika kuhakikisha kwamba wananchi wanaolima pamba wananufaika. Moja kati ya jambo ambalo limenifurahisha kuanzia jana ni kuona viwanda vya kuchakata zao la pamba vilivyojengwa kwenye mkoa huu. Nimeviona Itilima, nimeona Bariadi, nimeona pia na Maswa, na mbunge amesema viwanda vinazidi kujengwa. Viwanda hivi vinakuja kuongeza tija. Viwanda hivi vinakuja kuongeza thamani ya pamba tunayoilima. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alishatoa ruzuku Kwa ajili ya pembejeo ili kuwawezesha Watanzania na nyewe wana Maswa muweze kununua pembejeo hizi kwa gharama nafuu badala ya gharama ile kubwa kwa kununua kwa 100%. Nataka niwaambie, Chama cha Mapinduzi ni chama pendwa. Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa. Chama cha Mapinduzi ndicho chama kinaaminiwa, kina sera inayotekelezeka, kikiahidi kinatekeleza, na hivyo ndivyo ambavyo tunakwenda. Nataka niwahakikishie kwamba chama chetu cha Mapinduzi bado kiko imara. Kiko imara kwa maana ya kuwahudumia, kuhakikisha kwamba nchi hii kwanza inakuwa na utulivu kwa amani na mshikamano miongoni mwa Watanzania. Lakini mbili, kuhakikisha kwamba mahitaji muhimu ya Watanzania yanawafikia mpaka vitongojini. Na tunapozungumza mahitaji muhimu, hasa tunajikita kwenye maeneo ambayo wewe Mtanzania kila siku ukiamka lazima uyaguse mambo maeneo hayo muhimu. Na haya yamesimamiwa vizuri na mbunge wetu, yamesimamiwa vizuri na halmashauri yetu, halmashauri iliyoko chini ya waheshimiwa madiwani na watumishi wa umma wametekeleza vizuri, na wananchi mmeenda kuona hali ilivyo huko. Unaweza huko hapa mjini wakati wote, hujapita huko, mkutano huu unakujulisha huko kuna nini. Chama cha Mapinduzi kilinielekeza baada ya mwaliko, nenda Maswa, nenda Itilima, kakutana wananchi, wahakikishie kwamba Chama cha Mapinduzi kimefanya, Chama cha Mapinduzi kinafanya, Chama cha Mapinduzi kitafanya. Kitahakikisha wananchi mnafikiwa na huduma muhimu ambazo mnazihitaji kila siku, mmezieleza kila siku kupitia waheshimiwa madiwani, kupitia mbunge wenu. Nasema haya, nataka niwahakikishie kwamba uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, sisi wasaidizi wake, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba haya mambo yanakwenda. Na ndio kwa sababu jana nilisema nataka niwaambie Mama Samia tunaye na Mama Samia tunaenda naye, kwa sababu haya yanajulikana na yako wazi. Nirudie tena kuhakikishia, Chama cha Mapinduzi na serikali yake itaendelea kuwahudumia tena kwa weledi, uaminifu na uadilifu mkubwa.